Hola.
Simba Sport Club imecheza mchezo wake wa kwanza kabisa kwa msimu huu wa kirafiki dhidi ya SIC FAR Rabat ya nchini pale Morocco, na hii ni timu ambayo inatoka pale katika jiji la Rabat na katika nchi ya Morocco. Sasa kuna mchezaji ambaye ameweza kufunga goli na maneno yameandika maneno haya yafuatayo. Amesema kwamba nimefurahi sana kufunga, lakini ni kazi ambayo nimekamilisha kwa juhudi za timu nzima. Naamini Mwenyezi Mungu atanisaidia na kupata nafasi ya kuifungia timu yangu magoli mengi zaidi. Pape Sakho baada ya kufunga goli la kwanza akiwa Msimbazi. Sakho ameweza kupata goli lake la kwanza katika klabu ya Simba, ambapo Simba leo wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya AC FAR Rabat ya nchini Morocco kama nilivyokuambia hapo awali. Pamoja na hayo pia wameweza kutoka 2-2, Simba imepata magoli mawili na Rabat pia amepata magoli mawili, ambapo magoli ya Rabat yaliweza kufunga katika kipindi cha kwanza 2-2 na baadaye Simba kipindi cha pili kuweza kurudisha magoli yote mawili. Na hapa anasema tunahitaji kuendelea kuimarika na naamini kikosi hiki kinaweza kufanya vizuri zaidi. Tunapaswa kuwa wavumilivu, bado tuna mwezi mmoja wa kujiandaa na nina uhakika itakuwa tofauti kabisa baada ya wiki mbili. Ninaamini timu yangu. Kocha Didier Gomes akizungumza kiwango cha kikosi baada ya mchezo wa kirafiki dhidi ya AS FAR Rabat. Kwa hivyo ni maneno ya kocha ambaye amejaribu kuzungumza kuhusiana na kikosi hicho ambacho leo kimeweza kucheza mchezo wake huo wa kirafiki dhidi ya RC FAR Rabat, ambao mchezo umemalizika kwa sare ya mabao 2-2. Simba sasa ilipata goli Simba kunako dakika ya 81 wanapata goli la kusawazisha ambapo kupitia kwa Pape Ousmane Sakho ambaye ameweza kufunga goli dakika 81. Huyu ni mchezaji ambaye pia kama nilivyokuambia awali kwamba alizungumza maneno mawili matatu kwamba anashukuru kwa kuweza kufunga goli. Kwa hivyo anashukuru sana na ataendelea kuifungia timu yake ya Simba Sport Club. Goli la pili la Simba limefungwa na Sakho, na goli la kwanza limefungwa dakika 54 na Hassan Dilunga anafunga bao la kwanza kwa upande wa Simba, ambayo wakati huo Simba sasa ilikuwa inaongozwa goli 2-0 katika kipindi. Goli mbili zilipatikana katika kipindi cha kwanza, kwa hivyo wakarudi tena kipindi cha pili ambapo Simba sasa goli lake la pili imeweza kupatikana dakika ya 54 kupitia kwa Hassan Dilunga HD ambaye aliweza kufunga goli hilo. Kipindi cha kwanza cha pili ndio kimeanza hivyo, lakini kulikuwa na goli mbili ambazo zimeweza kupatikana ambapo Simba waliweza kufunga goli hizo mbili. Mchezo unaendelea, AS Rabat huko unaendelea mbele kwa goli 1-0 ambapo Simba aliweza kufungwa katika dakika hizo za mwanzoni. Kwa hivyo Simba aliweza kufungwa kipindi cha kwanza goli mbili na baadaye kuweza kurudisha goli hizo kupitia kwa Hassan Dilunga HD na baadaye kuja kufungwa na Pape Ousmane Sakho ambaye ameweza kufunga goli dakika ya 81, na baada ya kufunga alijaribu kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kufunga huko, na pia kocha alijaribu kuzungumza. Sasa hapa na Ousmane Sakho aliweza kuifungia Simba. Ikumbukwe tu baada ya kujiunga na klabu ya Simba na huu ni mchezo wake wa kwanza ambao ni wa kirafiki, ameweza kufunga goli na anasema kwamba nimefurahi sana kufunga, lakini ni kazi ambayo nimeikamilisha kwa juhudi za timu nzima. Naamini Mwenyezi Mungu atanisaidia na kupata nafasi ya kuifungia timu yangu magoli mengi zaidi. Huyo ni Pape Sakho baada ya kufungia goli la kwanza akiwa Msimbazi. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini baada ya mchezo huo kocha pia alijaribu kuzungumza mawili matatu, ambaye alisema kwamba tunahitaji kuendelea kuimarika na naamini kikosi hiki kinaweza kufanya vizuri zaidi. Tunapaswa kuwa wavumilivu, bado tuna mwezi mmoja wa kujiandaa na nina uhakika itakuwa tofauti kabisa baada ya wiki mbili. Ninaamini timu yangu. Huyo ni kocha Gomes akizungumzia kiwango cha kikosi baada ya mchezo wa kirafiki dhidi ya AC FAR Rabat, ambapo mchezo huo umeweza kuchezeka pale jiji la Rabat nchini Morocco. Tunahitaji kupata nafasi ya kuangalia timu yako pendwa. Pia kama unahitaji kutizama basi video zote hizo za magoli manne pia unaweza ukayaona katika mtandao wa YouTube Katika ukurasa wa Simba. Unaweza kwenda pale ukasearch Simba Sport Club Tanzania, basi moja kwa moja utaona magoli hayo pale. Hapa tumejaribu kuleta uchambuzi kidogo kuweza kuona kwamba nini ambacho kimeweza kutokea, lakini Simba tayari wameshaweza kutoka draw na huu ni mchezo wao wa kwanza. Sasa tusubiri kama kuna mchezo mwingine ambao Simba inaweza ikacheza, lakini mpaka sasa Simba ndio mchezo wao wa kwanza ambao ni wa kirafiki, wamecheza na RC FAR Rabat kutoka pale nchini Morocco. Goli la Simba limefungwa na Hasani Dilunga HD dakika ya 54, na pia limefungwa goli la pili limefungwa ambalo ndio goli la kusawazisha pia limefungwa na Pape Ousmane Sakho ambao ni dakika ya 81, ambapo ni goli lilikuwa la kusawazisha. Kwa hivyo mchezo huo uliweza kuisha 2-2. Tusubiri kuona nini kitajiri sasa baada ya Simba kuendelea kujifua pale nchini Morocco na baadaye kuweza kurejea nchini Tanzania, kwa sababu mpaka sasa bado mwezi mmoja tu kuhakikisha kwamba Simba na vilabu vingine vinaendelea kujiandaa kuhakikisha wanakwenda kupambana kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara na pia kwa ajili ya kombe la Klabu Bingwa Afrika, ambapo Simba itacheza kombe la Klabu Bingwa Afrika, ambapo sasa wao hawataanzia katika hatua za awali, wao wataanzia katika hatua zile za sio za awali, ni za hatua za moja kwa moja tu. Kwa hivyo hamna haja tena kucheza kwa ajili ya qualify. Kwa hiyo wao kwa sababu ni timu kubwa, ni hivyo hivyo, kwa sababu wao wamejaribu katika misimu mitatu miwili walijaribu kuonesha ubora mzuri, ambapo waliweza kuishia robo finali, na tumeona msimu uliopita ambapo Simba aliweza kuishia robo finali walivyocheza na Kaizer Chiefs, ambapo waliweza kufungwa goli 4-0 mchezo wa kwanza ambao umechezeka pale nchini South Africa, na mchezo wa pili tumeona Simba ameweza kushinda mchezo huo kwa goli 3-0. Kwa hivyo Kaizer Chiefs waliweza kusonga mbele kwa mtaji wa goli 1. Kwa hivyo Simba sasa inahitajika kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kufanya vizuri msimu ujao katika kombe la Klabu Bingwa Afrika. Nini maoni yako kuhusiana na draw hii ambayo imeweza kutoka leo kati ya Simba na AS FAR Rabat nchini Morocco, ambapo waliweza kutoka goli 2-2? Unaweza kutuandikia hapa maoni yako kupitia mtandao wa Instagram, pia ukaandika @RealTV_online, na pia YouTube unaweza ukaandika Real Media, na pia Twitter unaweza ukaandika Real Media. Asante sana na tukutane katika habari zingine. Na pia ukinapo subscribe usisahau kubonyeza alama kengele ili kusudi kwa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Tusubiri kuona Simba Sport Club itakuwa Simba aina gani katika msimu unaokuja 2021 2022. Na Simba imeweza kufanya usajili tu wa wachezaji kadha wa kadha kutoka nje ya nje na Tanzania na ndani ya Tanzania, lakini pia wachezaji ambao wameweza kusajiliwa ni kama Pape Ousmane Sakho ambaye ameweza kufunga goli leo. Kuna mchezaji amesajiliwa pia anajulikana kama Henoke, na pia kuna mtu kama Peter Banda ambaye naye ameweza kusajiliwa katika klabu ya Simba, na kuna mchezaji kama vile Duncan, kuna Sadio na kama huyo Sakho ambaye ameweza kufunga goli, na pia na Jimson. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao Simba imeweza kuwasajili. So far mpaka sasa Simba imeweza kusajili wachezaji 12 kutoka nje ya Tanzania, manake wachezaji wa kimataifa ambao wametoka nje ya Tanzania, wachezaji so far 12 ambao wameweza kusajiliwa na klabu ya Simba Sport Club. Sasa tusubiri kuona Simba itakuwa na kikosi cha aina gani, lakini ukiachana na Simba pia timu zingine ambazo zimeweza kusajili kama Yanga Africa ambao pia na wao wameweza kufanya usajili wa kutosha, usajili wa maana pia. Tumeona amemsajili mtu kama Makambo, amemsajili mtu kama Shaboni Juma kutoka AC Vita pale. Kwa hiyo itakuwa ni ligi ya ushindani sana na ligi ambayo itakuwa nzuri na bora. Kwa hiyo itakuwa ligi ambayo ina ushindani, na pia ukiachana na hilo kuna timu kama Azam pia na wao wameweza kusajili. Kwa hivyo ni itakuwa ligi ya ushindani sana. Na pia kitu kingine ambacho kinaweza kuchangia kuonesha chachu ya ligi yetu ni kwamba mdhamini ambaye ni Azam Media Group ambaye ameweza kutoa mzigo wa maana, ametoa pesa ambayo nafikiri vilabu vikiweza kutumia vizuri vinaweza kupata kile ambacho walikuwa wanakihitaji, kwa sababu mchezaji kwa timu ya kawaida sasa hivi kila mwezi inakuwa inapata shilingi milioni 40 kuhakikisha kwamba kuendesha mambo madogo madogo kama chakula, malazi na pia usafiri pamoja na mishahara kwa wachezaji. Kwa hivyo itakuwa ligi ya ushindani sana. Kwa msimu iliyopita vilabu vilikuwa viingizi pesa hiyo. Kwa hivyo kama Haviwezi kuingiza pesa hiyo, vingine vilikuwa vinajiendesha kwa hasara, wengine tumeona vilabu vilikuwa vinapata shida hata kusafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kwa ajili ya kwenda kucheza mechi. Kwa hiyo ujio wa Azam Media Group utasaidia sana kwa vilabu vingi kwenda kuweza kujiendesha na kujihakikishia kwamba